Mchezo mtamu sana huo kwa kutumia akili nyingi sana. Wasanii mahiri wa muziki nchini Mrisho Mpoto na Banana Zoro wamewatolea wito vijana kote nchini kujenga tabia ya kufahamu hali zao za kiafya badala ya kusubiri kuugua maradhi mbalimbali ambayo wakati mwingine yanasababisha madhara ambayo yanangeweza kuepukika. Fredi Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Muziki hao ambao ni mabalozi wa kampeni dhidi ya ukimwi wametoa wito huo katika mahojiano maalum na Channel 10 wakati wa uzinduzi wa mkutano wa siku 3 wa taifa wa vijana kuhusiana na mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpoto, mtunzi mahiri wa utunzi wa mashairi, amesema wao kama wasanii kazi yao sio tu kuburudisha na kuelimisha jamii, bali wana wajibu pia wa kuibua masuala mbalimbali yanayohusu vijana na maambukizi hususani mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini pia amesisitizia jamii kuacha unyanyapaa dhidi ya watu walioathirika na ukimwi.
Unaweza kaangalia kwa dunia ni nafasi ya pili ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo ukimwi upo, lakini kikubwa mimi nataka kuzungumzia swala zima la unyanyapaa. Sio watu wote wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wamepata kwa sababu ya kufanya ngono. Wengine wamezaliwa, wengine wamepata kwa bahati mbaya, wengine wazazi wao wakati wa kujifunza. Kwa hiyo swala la unyanyapaa linawaumiza sana watu.
Wito wangu kama kijana, kama msanii, kama kioo cha jamii, kama balozi, kwanza vijana, cha msingi ni kufahamu status yetu ya kiafya ya sasa tuliokuwa nayo, kwa sababu kuna vijana wengi pia wanaambukizwa ukimwi kwa sababu ya kufikiri tu walikuwa tayari wanaishi na ukimwi wakati hawakuwa wanafahamu, labda kutokana na historia ya mambo ambayo ameyafanya nyuma.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Habari.